Amen. Kunayo standard, kiwango ambayo twajiwekea sisi wenyewe kwa sababu ya kakili ketu kadogo na sile Mungu ametuwekea. Siku ukijua ile standard ya Mungu aliyokuwekea utabadilika. Hallelujah. Biblia inasema kwamba you are not a people but he made you a people of God. Mlikuwa si watu lakini akawafanya watu wa Mungu. Tena mlikuwa mnaishi lakini hamu watu. Alafu akawafanya watu wa Mungu. Second Peter nafikiri was supposed to be 2:10. Mlikuwa hamu watu akawafanya watu wa Mungu. Hallelujah. Kuna level nataka tuiangalie leo ili tutoke mahali tutamani kuingia level nyingine tena. Nimetamani kanisa litembee katika excellency. Amen. In the spirit, in the physical, excellence alone. Sikia nikwambie, hauwezi tawala isipokuwa vitu vifuatavyo. 1, pesa. Uwe na Roho Mtakatifu, hauna pesa, kutawala uongo. Siregelee hapo. Paregelee hapo. Rababa shakata, zipige za kutosha. Tukitaka kwenda Nairobi kupeleka injili, tuweka pesa. Umeelewa hapo? So pande moja ndimi, pande mwingine hela. Baba nipe muda, sijui muda wangu uko vipi. Naomba muda. Naomba muda wangu nijue muda wangu. Okay. Hallelujah. Yesu kuna wakati alifanya vitu kwa Biblia. Mark 5 alikomboa mtu ambaye alikuwa ni mwenda wazimu na hana kazi. Kazi yake anajikatakata kwa mawe tu na kulia usiku usiku. Akamkomboa yule mtu. Lakini yule mtu alipotaka kumfuata Yesu, Yesu akasema, usinifuate, kaambie wenzako yaliyokutendekea. Elewa? Alipokutana na mtoza ushuru mwenye mapeni, nifuate. Alipatana na Petero na wanakazi zao, nitawafanya hivyo watu. Alipompata aliyepagawa, akasema nenda kwenu ukaambie wenzako. Yesu hakuzikwa na watu wenye ndimi. Alizikwa na tajiri, si mwenye ndimi. Maana ana sauti mjini. Utaendaje kwa Pilato mwambie nipe huyu jamaa, nipe huyu kamzike mimi? Utaendaje? Utaendaje ukamwite mtu tu amzike? Petero ana ndimi hakuonekana hapo. James nani na John hawakuonekana hapo. Joseph Arimathea anaitwa tajiri, sema tajiri. Akaenda akasema nipe huu mwili nikausike kwangu mimi. Akapewa. Pesa zina sauti. Uwe na ndimi na pesa. Kanisa la leo limembrace gift na ndimi. Rabakatapaya, toa sementi hamuna. Rimaka ya mandolo bote, toa pesa hamuna. Wewe nafikiria ha mawe hii babati yaleta Roho Mtakatifu hapa. Na nakuuliza tu. Uliona Roho Mtakatifu anasema Michael, Michael, chukua lori peleka mawe kule. Michael hakutuma Michael, ni mtu alitoa akapeana mawe yakaja. Sema mihela. Sema nisikie pesa. Subiri pesa na kuwekea tu mfano hapo. Tuondoke sadade fulani. Amen. Ukiwa watakutawala ni pesa 1 2 population mwe wengi. Pesa na mwe wengi. Na maombi yawe hapa. Hallelujah. Kwa nini nakufundisha hii?
Kwa sababu kuna standard iliwekwa kitabu cha Mwanzo ambayo tumeviolate na theology tulionayo. Twende Mwanzo 2:8. Ni kwenye standard Mungu anataka nini? Pale alipomweka mwanadamu ni wapi? Alafu uko wapi? Ili nikimalizia hapa tuombe a change of story. Nimepanda huyo change of story. Hallelujah. Mwanzo 2:8. Hallelujah. Nikuonyeshe kitu hapa. Mungu alipoumba dunia hakumweka mwanadamu duniani. Narejelea hapo. Hakumweka mwanadamu duniani. Umeelewa? Hakumweka mwanadamu duniani na ameiumba. Alimweka wapi? Alitengeneza mahali pake pa kumfiti. Dunia iko si ni kubwa sana, lakini akatengeneza mahali pa kumfiti mwanadamu akae. Akaweka conditions za kumfiti mwanadamu pale mahali. Hakujiwekea mtu pasipo condition. Nipate vizuri. Maandiko yanasema Bwana Mungu akapanda bustani. Aliyepanda bustani ni Mungu. Anaipandia nani? Mtu. Sasa ameumba dunia, Sasa angeambia mwanadamu nenda duniani kajienjoy. Hapana. Dunia iko, lakini akatengeneza specific place for man. I love that. Angalia conditions ziko pale. Akatengeneza bustani upande wapi? Mashariki ya Edeni. Akamweka ndani yake huyo mtu alimfanya. So alimweka yeye. Alifanya kumweka mtu, hakujipeleka mwenyewe. Sema haleluya. Aliwekwa na Mungu mahali. Mungu aliona huyu asikae huku akae hapa. Alimwekaje? Amepatengeneza vipi? Nikuonyeshe sasa. Let's go down. Biblia inasema Bwana Mungu akachipusha. Anachipusha nini? Kwenye ardhi ya wapi? Akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. Anauchipusha maana ameweka mtu alaye. Nipate vizuri? Hachipushi hivi hivi, kuna mtu wa kula, kwa hivyo amchipushie ili ale. Maana mtu ni wa kula, ni achipushiwe. Ni Mungu achipushaye. Wewe kazi yako ni kula. Sema Bwana chipusha. Amekwa kuna chipusha vitu. Sema amen. Kila mtu unaotamanika kwa macho ajienjoy. Sema kujienjoy. Akimaliza kujienjoy ale. Akimaliza kula na mti wa uzima, mti wa uzima, nisikie, mti wa uzima ni mti ambao akiula ule mti anaishi milele. Kwa hivyo katika bustani kuna maisha ya milele. Lakini hakula huo. Hakula, nitakuonyesha hakula kwa nini. Alikula wa kujienjoy na kushiba. Ule wa uzima hakufikia. Ni Mungu ameweka. Kwa hivyo mwanadamu maisha yake ni awe na muda wa kujienjoy. Sema kujienjoy. Si kazi 24/7. Ule ukishiba tembea tembea kidogo, ambo relax. Sema mwambie mwenzako relax kidogo. Unajienjoy kiasi, sema haleluya. Fanya mambo kidogo ambayo kidogo ya, haya ni maisha haya huko mbinguni hapa. Haya ni maisha, sema amen. Mwambie jifurahishe kidogo. Sema haleluya. Na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Nifuate vizuri. Haleluya. Ni pale bustani pale. Tena chini anasemaje? Go down to 9. To 9. Anasema 9. Let's go. Ukatoka mto katika Edeni Wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Topic ya leo ni kiwango cha Mungu, si chako. Kiwango cha Mungu. Piga mstari, kiwango cha Mungu. Kiwango cha Mungu. Umeweka kiwango chako, tuna kiwango cha Mungu. Una kanyumba kamoja, unafikiri umefika. Bado kuna kiwango cha Mungu. Una kabanda ka tomato, basi nafikiri hapa nimeukata. Bado kuna kiwango cha Mungu. Una gari moja hujafika, bado kuna kiwango cha Mungu. Sema kiwango cha Mungu. Hujafika bado, kuna kiwango cha Mungu. Watu wakawimbo kamoja, maana mwimbaji hujafika bado, kuna kiwango cha Mungu. Sema kiwango cha Mungu. Haleluya. Ukatoka mto katika Edeni wa kutilia bustani, mto watilia bustani maji. Haleluya. Na kutokea hapo, hapo ni wapi? Bustani. Ukagawanyika vichwa vinne. Ule mto una pesa. Kuna pesa hapo. Let's go. Vichwa vinne. One. Jina la kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila ambako kuna dhahabu. Sema dhahabu. Alofanya hivi, sema dhahabu. Dhahabu. Zatoka wapi? Pale alipowekwa. Sema dhahabu. Zatoka mahali alipowekwa mwanadamu. Sema amen. Kwa hivyo nisitoke ziende. Sema amina. Dhahabu ni pesa. Sema hela. Amepa mahali kuna utoshelezaji. Haleluya. Na dhahabu ya nchi ile ni njema, huko kuna bedola na vito shohamu. Twende chini. Na jina la mto wa pili huo ni Gishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Kuna nini huo nao? Twende chini. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Una kazi gani mto? Unaenda wapi mto wa Frati? Twende chini. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani. Ina mito yote, ina chakula, ina pesa, ina uwepo wake. Anakuja jioni jioni, anatembea naye. Kwa hivyo aliyemweka mahali ambapo yeye mwenyewe akija anampata. Sema amen. Hapo ni mahali pako, mahali watembelewa na Mungu, mahali kuna utoshelezaji, mahali kuna chakula, hakuna umasikini hapo. Sema amen. Tusijifariji na andiko la Matthew chapter 5 Beatitudes. Tunasema kwamba heri maskini, maana si maskini wa pesa, ni wa roho wale. Sasa hakusema heri maskini wa pesa maana hawa hapana, wa roho. Na maskini wa roho ni mtu ambaye anatamani kujaa. Sisi tuna kasumba ati ukiwa maskini sana basi ndio uenda mbinguni. Wapi? Wapi? Lazaro mwenyewe alitamani kula makombo. Kama alitamani kula makombo apewe nini? Na maandiko yanasema Mungu hukupa haja za moyo wako. Na anatamani makombo, haya nikupe nini? Akala makombo. Kifana ameingia na makombo amekula. Huko kuna kiwango cha Mungu. Tutamani that excellence of God. Sema hallelujah. Tusikubali kwa watu wa kudharauliwa dharauliwa. Kuna level ya Mungu. Sema amen. Hauwezi shikamanishwa na mtu mwenye mafuta na kiwango kile ubaki vile ulivyo. Huwezi. Huwezi. Ukiwa na mchungaji mwenye excellent spirit, mwenye pesa, mwenye ajielewaye, atakuambukiza kila alichonacho. Ukiwa kwa mchungaji zinga la maskini wengi wa ndimi, atakuambukiza ndimi. Nafanya kusema tu mimi sema. Sema amen. Nilienda mimi kaenda ona bishop mahali. Bishop anapanda. Bishop, samahani ni watu kubwa lakini naomba niongee. Anapanda na sokota, anawinda ndege. Bishop anapanda na sokota. Yuko msituni, kiatu kimoja kimepasuka hapa, kisigino hata ukata shilingi inapotea. Poleni, acha niongee, nasikia moyo. Nilichukia ndani. Biblia imetoka Mathayo kutoka Revelation, makaratasi imetoka toka tu. Anatafuta Mathayo, okay, Mathayo imetoka karatasi hapa, tuende kwa Revelation kidogo. Maana limechakaa Biblia.
Wewe utaambia nani mtu afuate Mungu wako aliyekufanya hivyo? Bwana anaweza, Bwana anaweza, anaweza Bwana. Mbona hawezi hivi? Msinifukuze. Ukiambiwa na baba Bwana anaweza, unasikiaje? Ah, anaweza hapo sawa. Hapo anaweza hapo. Hapo anaweza hapo. Mimi nakwambia the really thing. Tuna kasumba imetujaa. Tunakaliwa maana hatuelewi. Ukiona pesa ni majini. Yaani majini ndio pesa peke yake. Ukinunua gari ana pepo. Pepo ni magari peke yake. Kwa hiyo unakubali maisha tu ya yani kufanya vituko tu, yani unafanya vitu tu, yani unakaa tu plus say sapata ya blue na ya red, wewe uko tu kama ya kataa, sema nakataa. There is a standard for God. Napenda the standard set here. Sema amen. Ukiinua mikono nasikia uwepo. Rama shantala bakitili bayasata rimahanda katolobu razekete bahanta bayakatala. Akisema tunataka mic hapa, ni mmoja tu. Tatoa hizo mic hapo. Lakini songa upande ule. Sema mic, watu 50 wachaga mic 2000. Bwana anaweza Bwana. Mbona there's a standard for God. Sema amen. Na hii kanisa kuna watu wanaingia the standard for God. Sema hallelujah. The standard for God ni ukubali tu kwamba we are going to another standard. Tuondoe aibu. Sema amen. Kuna mtu alitoa pesa mpaka Yesu akasema, nenda ukamwone Petro, hebu angalau upate wokovu. Maana pesa nyingi sana. Ni nani yule? Na Kornelio. Amezitoa mpaka pana huyu hali hii. Hebu pita pita utamwona Petro hapo. Atakusaidia kidogo angalau upate wokovu. Maana hii hali hii. Pesa zinampa. Nasema nini? Sema amen. Hili andiko nimekusomea nikuconnect na Deuteronomy. Deuteronomy ni kumbukumbu la Torati. Deuteronomy 1:6 ambapo wana wa Israeli walikuwa ni waende Kanani. Kanani ndio original place wameambiwa waende. Ni land imekuwa set for them. Wakafika Horebu wakatulia. Hawakuitwa waende Horebu. Horebu wanapitia. Sema amina. Horebu wanapitia tu. Lakini wakafika Horebu wakatuliza. Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu. Akasema mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Sema vyatosha. Ka biashara ni kale kale, mwambie vyatosha. Tomato ni mbili, mwambie vyatosha. Na kungoja kule miaka 6, wimbo ni ule mmoja tu. Kwa maana jinsi hii Mungu, ni wimbo huo. Kwa maana jinsi hii Mungu akupenda ulimwengu. Hakuna kitu kipya. Umekaa pale pamoja miaka yote. Mwambie mpendwa, vyatosha. Na kutaka kule mbele, vyatosha. Siku kutoa Misri nikulete hapa, vyatosha. There's a place I need you. Sema hallelujah. Sema naenda mbele. Ni mahali umewekwa, kuna utukufu mwingine mahali, na kanisa hili kuna utukufu mwingine mahali. Tuelekea kule, sema amen. Tusitosheke, sema haleluya. Vyatosha. Kama vyatosha, wakaambiwaje? Geukeni. Geukeni. Mungu akasema nitamgeuza. Unaona hapo? Akasema nitakuja niwageuze basi. Geuke wenyewe. Geukeni. Uangalie useme, hii ni kali, geuke mwenyewe, geuka mwenyewe. Na hutageuka ukitosheka. Ukiwa na baiskeli moja kama umetosheka hugeuki. Akaambiwa geuka. Kwa nini? Kuna mahali geukeni mshike safari. Sema amina. Kuna kwenda, sema kuna kwenda. Kuna kwenda. Geukeni mwende safari yenu, mwende nchi ya milima, sema milima.
Milima ya Waamori na mahali popote palipo karibu na hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefala na Negebu na pwani pwani nchi ya Wakanani na Waleba. Kuna watu huko, lakini huko ndo anawataka. Sema amen. Kaya kuna watu hapa, lakini nendeni hapo hapo. Sema haleluya. Hakupati mahali hakuna watu, maana watu walifuata vitu. Kwa hivyo anawaondoa akupe wewe. Hakupeleki jangwani, hakuna watu huko jangwani, ukaombe tu. Amina. Lakini mahali kwenye watu kuna vitu. Kwa Waamori, Waamori walifuata nini hapo? Kuna vitu hapo. Waamaleki walifuata nini? Kuna vitu. Wakanani akasema neni hapa mukawaondoe mukae nyinyi. Nchi ya maziwa na asali, kumaanisha Horebu hakuna maziwa na asali. Swali, mbona umekaa sana na hakuna maziwa na asali? Ni tui. Mbona umekaa sana? Sema kuna mahali naenda mimi, kuna mahali naenda. Nasikia moyo wangu kuna watu wako comfortable mahali wrong. Umetosheka mahali wrong. Kuna level tunapanda. Sababu ya kutosheka kwao ni kwamba mazingira kidogo yanaonekana yanafueni. Hallelujah. The level you are si pale Mungu atakapo. Nisikie tena, umekaa sana kwa dharau zako. The level you are, kuna mahali unaelekea. Leo nataka tukimaliza tupanue mipaka. Sema amina. Twende mahali pengine, mipaka yetu ipanuke, yani tumiliki. Sema haleluya. Kibiashara tunapanuka mipaka, kihuduma tunapanuka mipaka, kila kitu tunapanuka mipaka. Usitosheke, sema amen. Haleluya. Nikushangaze na statement hapa. Mungu haiti mtu amweke mahali asipompa nguvu za kwenda. Ukiona umepewa jukumu fulani, kuna nguvu umezipewa. Hakuamushi tu akubwage mahali, anakupa nguvu ya kuhakikisha kila alichokiweka mikononi mwako kinakamilika. Tukiona tumepewa mji hapa na kuna kuhani wa mji, ana mamlaka ya kupathibiti. Ukiona umepewa jamii na umezaa watoto 6, una uwezo wa kuwadhibiti. Ukiona umepewa bwana, una uwezo wa kudhibiti. Sema amen. Haleluya. Ukiona umepewa bibi, una uwezo wa kumdhibiti. Maana maandiko yanasema wewe mwanamume ukichwa cha bibi yako, ukichwa cha jamii. Mume ni kichwa cha bibi yake ama kichwa cha jamii? Mume ni kichwa cha bibi yake. Anasema kama vile Kristo alivyopenda kanisa ndivyo mume apende. Sasa tujiulize, Kristo alipendaje kanisa? Ndio nao upende mume mkao kama hivyo. Alilipenda kanisa lilipokuwa na mawana uchafu wake, akalikumbatia. Changanya na yako. Kanisa lilikuwa liko hali ngumu na akalipenda. Kama vile Yesu alivyopenda kanisa, mume nawe mpende mkeo vile vile. So akiwa na kasoro, kumbatia yeye. Ile kama weonaje, ile kama weonaje, ile kama alivyopenda. Lilikuwa hali ngumu na akalipenda hivyo hivyo. Tumeelewana pale? Ni kwamba una uwezo wa kudhibiti. Sema haleluya. Una uwezo wa kudhibiti kile Mungu alikupatia. Ukiona the book of Jeremiah chapter 1 verse 10 imeandikwa ni kwa sababu ya Jeremiah chapter 1 verse 18. Ni zote mbili. Jeremiah 1:10 kuna kazi amepawa, Jeremiah 1:18 kuna vile ametengenezwa kufiti kwa hiyo kazi. Hakupi uimbaji asipokuwa akupa nguvu za kudinavyo. Maana kila mantle ina vita vyake. Kila mafuta ina vita vyake. Hakuna mafuta isiyokuwa na changamoto. Kila mafuta yana vita vyake. Kila level ina pepo wake. Na Mungu haiti mtu sopusopu. Kilifi hii haitaki wachungaji sopusopu. Haitaki wachungaji sopusopu hii Kilifi. Mimi baba nilimwambia babangu Bishop Chigodi, Mimi nilienda piga watu makofi kanisani. Huyo mama pale namuona nilimshika matai hapo. Huyo madhe. Sasa mimi ningepata mchungaji sopu sopu hangenisaidia. Mchungaji, basi wewe kama imeharibika basi wewe basi mama mamanya, nataka mtu anikemee mpaka nichanganyikiwe. Alafu baba anakemea, yule babangu hataki mchezo. Siku moja alinikemea mpaka nikachanganyikiwa, baba alinikemea hapo hapo mpaka nikakosea kuweka maua, kuweka upside down. Nataka mtu ambaye yuko straight. Sasa ukipata mtu ambaye yuko straight anakusaidia. Sema amen. Maandiko anasema, maana tazama nimekufanya leo kuwa, hapana, nataka 10 kwanza, kufanya baadaye, 10 kwanza, 10. 10. Anasema 10, rudi hapo 1:10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa. Amekuweka juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa. Kazi ya kwanza ni, kazi ya pili na ya tatu, ya nne, vyataka sopu sopu hivyo. Wana sopu sopu ataka ng'oa. Kwa nini ang'oe? Anataka kubadilisha status ya mahali. Sema amen. Ung'oe, ubomoe, uharibu. Ni wewe, si mimi. Ni wewe. Mimi nimekuweka Kilifi tu ung'oe. Kama hutang'oa vitamea na wewe. Nilikuwa naambia mwenzangu tulikuwa tunaenda mahali, nikasema huu mji unapokomaa, unapokuwa ni ukue na kanisa likue. Mji hauendi kwenda juu kanisa libaki chini. Mji utatawala kanisa, lakini jengo kama hili linazidi na ziko na utukufu wake. Mji ukiwa na barabara kama hii, kanisa liko juu, unaweza haraka control. Ni makosa mji kupaa, kanisa libaki hapo chini. Mtatawala hata kama mna ndimi zenu. Umeelewana hapo? So hii kanisa imefika level kwamba ina sauti kwa mji, sema amen. Ikiongea inasikika, ndio imesikika kwenye taifa, maana inasikika, sema amen. Akasema utang'oa, ang'oae si sopusopu. Kwa nyumba kunataka mtu wa kung'oa, sema amen. Kimekaa muda mrefu, tunataka mtu wa kung'oa, alafu abomoe, alafu ajaribu, alafu aangamize, kisionekane tena. Sema haleluya. Atang'oaje? 18. Atang'oaje? 18. Hawezi ng'oa mpaka afanywe kitu. Maana tazama nimekufanya leo. Shadabaya, sema amen. Nimekufanya leo kuwa mji wenye boma. Ni mtu huyu anafanywa mji wenye boma. Huyo mtu anafanywa mji wenye boma. Kumaanika hakuna nguvu zinaweza kumpenya. Umeelewa? Huyu ni nani? Huyu ni Lawrence tu, namjua Lawrence hapa. Lawrence tu, ukimwangalia ni Lawrence, mchungaji Lawrence, Lakini amefanywa mji wenye boma. Kumaanisha hawezi penya alipo mpaka penye kwake, na yeye hapenyeki tayari. Maana amefanywa, sema amen. Mungu hakuweki mahali bila kukufanya kitu fulani cha kudhibiti anga. Haleluya. Kuna watu wamepigwa hapa na wametulia kwa sababu wamefanywa, wako mashine ambao unagonga unagonga mpaka unaviacha. Maandiko anasema Yesu pepo alimjaribu Yesu, akamwinua akamweka juu. Ni pepo anamuinua Yesu anamweka juu, ni pepo. Yesu ana mafuta Ni mwana Mungu Pepo anaongea naye Geuza jiwe liwe nini? Mkate. Si ni Yesu huyo? Ndipo akaambiwa sasa Yesu, basi wewe leo nakupandisha huko juu. Biblia inasema akampandisha. Look for, akampandisha akamweka. Apandishwa na nani? Na pepo. Kupandishwa ni kitenzi cha kutendea. Hakupanda mwenyewe, alipandishwa. Alipewa support na the devil. Support, panda. Na akapanda. Alipopanda akaonyeshwa. So maneno yote ya kupandishwa na kuonyeshwa ni vitu vya kufanyiwa. Ana mafuta? Ni mwana wa Mungu? Amepandishwa? Ameongeleshwa? Ana mafuta? Anayo. Alipomaliza, maandiko anasema pepo alipomalizana naye akaondoka. Kwa hivyo Haondoki mpaka amalizane nawe. Na kumalizana nawe ni signal ameshindwa. Sema amen. Sema amen. Sema kutengenezwa. Luka 22:31 I suppose. Anasema pepo amekutafuta awapepete kama ngano. Hakusema nimemwombea asije huyo pepo. So, ukimalizana naye tia nguvu wenzako. Asemaye ni Yesu. Ukimalizana naye watie nguvu wenzako. Kwa hivyo hamuondoi. Anapopitia vile anajengwa. Sema amen. Mambo yakija anakufahamu. Sema haleluya. Haleluya. Nimekuombea imani yako isitindike. Nawe utakapoongoka, anaongoshwa na nini? Mayakata. Anaongoshwa na nini? Anaongoshwa mikononi mwa nani? Anaongoshwa mazingira ya nani? Anaongoshwa wapi? Anaongoshwa katika maeneo magumu. Sema haleluya. Ndipo sa jangwani, Roho wa Mungu akampeleka jangwani, na Yesu akaamua kuomba jangwani. Anasema anatengenezwa kwa sababu kuna mahali aingie. Sema amen. Aliyekuja jangwani si malaika kwanza, alikuja pepo, malaika baadaye. Kwa nini Mungu aruhusu? Kuna mtu anatengenezwa ndo aje aseme ufalme uko mabegani mwangu. Hawezi beba ufalme bila kudhibitisha mwenye ufalme huu umemshinda. Sema amen. Ufalme uko mabegani mwangu. Ufalme hawekwi mabegani mwa sopusopu. Ufalme hawekwi mabegani wa watu ambao hawajakomaa. Ufalme hauwekwi mabegani wa watu ambao wakosewa kidogo wanaacha wokovu. Ufalme hawe entrusted to children. Kingdom cannot be entrusted to children. Komaa, kinachokukomaza ni mazingira yanayopitia yanakukomaza. Shabala. Sema haleluya. Kuna watu hapa ambao wamekomazwa. Sababu ya kukomazwa, kuna level unaingia. Hakuna kuingia level mpya pasipo challenge fulani. Kila gate ina mantle, kila mantle ina challenge yake, kila challenge is prepares you to another level. Shadaba haya, sema amen. Haleluya. Hauwezi enda level nyingine pasipo kitu cha kupia changamoto kidogo. Sema haleluya. Nimekufanya nguzo ya chuma. Rudi pale baba. Nimekufanya nguzo ya chuma. Alafu anasemaje? Nimekufanya pila. Sema pila. Pila. Pila ni nini? Jeremiah, rudi Jeremiah. Pila ni nini? Ameanza na ukuta wa shaba. Pila ni nini? Pila ni nini? Mbona kufanye pila? Wewe ni mtu, mbona kufanya pila? Sababu ya kufanywa pila, tunajua sote pila ni nini? Ni nguzo. Nguzo ina uwezo wa kuzuia vitu vizito. Unaelewa? Nguzo yote, baba alikuwa anaeleza kuhusu nyumba hii. Ingekuwa ni nguzo ina uzito wa kuzuia. So ukisikia mahali kuna nguzo, fikiria uzito ulio juu. Tabu zenu zote ziko. Unaelewa? Akiomba hapa, anaomba kuanzia mmoja, ule uzito anaosikia yeye. Amefanywa kuwa nguzo kwenye jamii. Kuna mmoja ni nguzo, kama si first born, kuna mmoja ni nguzo. Na pepo ana target nguzo, akipiga nguzo nyumba inaanguka. Kuna wasichana ni nguzo kwa nyumba zao, wanaume ni nguzo kwa nyumba zao. Katika mji kama hivi, kuna mchungaji mmoja anayezinuliwa kama nguzo ya mji, ana sauti mjini. Kuna mtu ana sauti ya mji, akiongea taifa lasikia, yeye ni nguzo, na kila anachopitia si kama wale wengine. Kama nguzo, uzito, uzito, sema uzito, uzito. Mwenye aitwaye nguzo ana uzito. Akaambiwa nimekufanya boma na nguzo ya chuma ili usilemae, usilemae, usilemae. Mbona kuna watu ni nguzo kwa nyumba zao wanalemaa? Uzito ni mwingi, analemaa. Naona unalemaa. Unguzo Kile kitu umepigana nacho kilipigwa na babu zako kikawashinda, ukainuliwa wewe, nawe nakuona walemaa, umefanywa nguzo. Kafahamu, kafahamu. Zuia uzito uliowekwa kwa nyumba yako, zuia uzito kwa jamii yako, zuia uzito kwa ndoa yako, zuia uzito kwa huduma yako, zuia uzito kwa kazi yako. Kuna uzito, na Mungu hakupi uzito bila kukutengeneza chuma. Sema amen. Kuna watu wana huduma lakini ni uzito ni mwingi, hawezi achilia uzito kwa nguzo ya mua wa ng'ombe. Mua wa ng'ombe hauzui uzito, na anatarajia kikija una maintain. Shadabaye, nimekufanya nguzo ya chuma na kuta za shaba. Kuta, sababu ya kuta ni to protect. Sema amen. Kuta za Jeriko, maandiko yanasema zilizuia watu wana Israeli wasiingie. Kuta ni kuzuia vitu visiingie. So ukifanywa kuta baba, ukuta, so pepo akiingia hapenyi, maana kuna ukuta. Sema ukuta. Lakini akigonga na gonga ukuta kwanza, ukuta unasikia vitu lakini hauondoki. Sema amen. Akipiga napiga ukuta, ukuta una maintain tu, maana unalinda watu hapa. Ukuta ukibomoka ameingia. Naona watu ambao ni kuta, wana wingi wa maranga, wana wingi wa scar, wana wingi wa scar, wamenyamaza lakini wana scar. Maana always hitting, always hitting. The enemy want to get in, but they say no, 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 no. Hawapiani nafasi, maana the moment wakiondoka, he comes in and steal and kill and destroy. Nimekufanya ukuta wa shaba juu ya nchi. Sema haleluya. Juu ya nchi, juu ya wafalme ya katabaya. Si juu ya darasa wewe, si juu ya kindergarten wewe, si juu ya darasa la kindergarten wewe, juu ya wafalme. Anaposema wafalme, kila mji una mfalme wewe. Kila mji una mfalme, hata kwenu kuna mfalme. Kila mji una mfalme, hata wewe una mfalme. Alimpiga bwana bibi yako, ndugu yako huko akasambaratishwa. Kuna zinga la mfalme. Sikia nikwambie wewe, kuna mahali kuna wafalme. Tukipuzia wale wafalme wanataka wafalme. Ndo maandiko aseme ametufanya wafalme, taifa la kikuhani. Yakatalabasekete, sema haleluya. Juu ya wafalme. Nyumbani mwako kuna watu wanateta, umeinuliwa wewe, una neema ya kifalme. Sema amen. Nimekuweka juu ya wafalme. Kazi ya wafalme ni nini? Maandiko anasema hao wakuu wake, na juu ya makuhani wake, na juu ya watu wa nchi hiyo. Twende mbele, anasema watakupiga, ila hawatakushinda. So kupigwa kuko, lakini kushinda ndo ngumu, hawashindi. Sema amen. Kwa nini wanapigwa hawa? Kwa sababu they are after a change. Wanataka mabadiliko. Sema haleluya. Kwa nini wanapigwa hawa? Wanataka change. Kile unapitia Bwana ni change unaitafuta, unajisukuma, unataka change. The problem baba, men wameretreat. I see a clear picture of retreating. First Samuel chapter 30, nazungumzia nimalize. Men are retreating. Shadabade. Men are retreating. First Samuel 30, Ziklag issue. Men are retreating. Men wanarudi. Walikuwa na moto, but they are retreating. David, anointed servant of God, ana mafuta mengi, amepigwa, nyumba yake imepigwa. Shadabaye. Si kwamba hana mafuta nayo. First Samuel 30, take me there. Si kwamba he's not a man after God's heart, ana qualifications zote, lakini boma lake limevamiwa.
Ana watu ambao amewatrust. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Ziklag siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Ziklagi na wameupiga Ziklagi na kuchoma moto. Kuna mtu wa Mungu hapo? Kuna mfalme hapo? Let's go down. 2. Nao wamechukuliwa mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Mji umechomwa, watu wametekwa nyara, umeachwa wewe hapo. Kile ulindacho kimetoka, kimekuponyoka. Adui ameondoa, ameenda navyo. Mashada bakaya. Wale watu ambao wanakutegemea kwa maombi wametekwa nyara. Wewe ndo tegemeo la mji, maana ndo mji wa Mungu peke yako. Lakini mambo yameharibika, maombi unayo, mji umechoma moto, Mungu unaye, mji umechoma moto, mafuta unayo, lakadabashi. Na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Daudi yuko 5. 5 wanasema. 5 wanasemaje? Take me to 5. Nao wake wawili wake wenyewe wake nao wametolewa, kile cha moyoni kwake nacho hakiko. Nifuate vizuri mwanangu. There's a place I want to pray. Kile chake alichokifanyia bidii hakiko. The yes I do naye ameenda. Ametekwa nyara. He is no longer supportive to what he does. Akianza biashara hii yeye ana wazo lake. Ametekwa nyara, wanawe hawako, yuko peke yake. Abigaili ameenda, aliyekuwa mkewe Nabali. Kupunguza hiyo story ndefu, alipoona Daudi hivyo, maandiko anasema alilia sana. Kama wewe unavulia sana. Kuna mambo hauwezi kubadilisha, maana yameenda fyongo. Akalia. Ana mafuta lakini amelia. Kile chake kimemponyoka, akalia mpaka akakosa nguvu za kulia. Mwanangu sikia, kulia si suluhisho. Rise up and pursue. Inuka ufuatilie. Inuka ufuatilie. Inuka ufuatilie. Usijionee huruma, inuka ufuatilie. Si standard yako hiyo, inuka ufuatilie. What is my standard, Jehovah? Haya ni maisha yangu? No, kuna level niniingie. Inuka ufuatilie. Nilishikwa na polisi Kilifi mara 7. Nilishukiwa mnarani pale, nimeua mzungu na nikamwibia pesa. Nikashikwa stage pale na watu kutoka Nairobi, wale wanaitwaje wale? Wale wajasusi wale. Natembea pale mwenyewe nazikwenda, nimenywa namna hali ngumu. Nikasikia nimechotwa juu juu. Alafu napiga simu, nimepata moja hapa. Basi ni mimi. Ndo napasua naenda. Prison kukaiba prison hapa. Nikashikwa hapa Kilifi. Prison hapa. Nyumbani kwetu pakajavunjwa pakaibwa, nikashikwa mimi. Tezo watu wakapigana, nikashikwa mimi. Nimeingia pale polisi, mpaka polisi akaja kumwambia mama, huyu kijana atakushinda, tuachie sisi. Nimepigwa mkwajuni pale mpaka kuboskuoa, nikajaponia Kilifi hapo hapo hapo. Alinipokea ni mama, mama alikuwa nasi. Anadhania kamba ni mtu anakuja, ti nge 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 nge, inaitwaje ambulance. Anakimbia nafikiri ni mgonjwa analetwa hapo. Nge nge nge. Alipoangalia macho hivi ni nzagamba yake first born. Umefura fura.
Mama alilia, kumbe nimeibwa. Sema amen. Walinishuku, maana kuna maisha hayakuwa yangu. Yangu ni haya ya kuhubiri Injili, lakini imekuwa taken to another life. Kuna wasichana hapa tulifanya vituko nao hapa, tukazitoa hizo wasitue hapa. Nilivuta bangi kwa domo wale hai kanjiani haka, nafanya martial arts pale, nifanya martial arts from 1994 karate 1994. Nina vikosi vyangu kama vitano Kairati pale, Kilifi pale, ndo kikundi changu cha kupigana kiko hapo. Naweza kufanya hivi mpaka jioni nainuka juu hivi, nimeingia ndani, napiga watu nikilipo baba. Hayo si maisha ya Mwarumba. Kuna maisha nayataka hayo. Father, there's a life for me. There's a life for me. There's a life for me. Nimetajwa kila mahali, mama anapata aibu tu. Nimeomba glasi za mama pale nikaenda zivunja kwa juni, mama analia daily. Si maisha yangu ya kusababisha kilio kwa mzazi wangu. There's a life for me. Akaambiwa Daudi, pasu, pasu, pasu. Alivaa ephod na ivera, akasema Bwana, nimelia, nimetosheka Bwana. Nzagamba inalia. Akaambiwa, umelia umetosheka? Akasema, je, nikiwafuata hawa nitapata? Nikiwafuata hawa nitapata? Nikiwafuata hawa nitapata? Ukitaka kuzaombea karate muulize huyu hapo. Simama. Simama. Muulize. Huyu, simama baba, huyu. Mwalimu wake ni mimi, huyu. Najua kuwapiga mangumi hawa na wenzao. Nikiwatenda huyu. Ukitoka muulize, Mwarumba anakaje? God bless you, nakuwa uko hapa. Amen. Akaambiwa pasu, utapata kile chako. Kuna maisha utayapata back. There's a life of glory utaipata. There's a life of favor utapata. Pasu, pasu. Leo malize, rise up and pursue. Leo malize, rise up and pursue. Mpaka mwanangu arudi, mpaka kazi yangu irudi, sitanyamaza. Rise up and pursue. Biblia inasema akachukua wanajeshi 600. Katika wanajeshi 600 akafika mahali kunaitwa Besori. Besori wakakaa wanajeshi 200 wakashindwa nguvu. Vitu vimeenda, wanajeshi wameenda. Wakafuata 200 wakasema, tumechoka, tumechoka. Besori hapo, tumechoka. Wakakaa Besori. Akaondoka na 400, akaenda nao 400. Kuna wale ambao wanachoka. Kuna watu wanachoka. Wakati unapasua unasikia moyo, unachoka. Leo nimekuja kutia nguvu. Pasu, pasu, fuatilia, hakika utarecover. Ipasifuatilia, sema amen. Natangaza nguvu za kufuatilia. Kuna maisha ya kifedha ambayo ni ukue nayo. Kuna maisha ya biashara ni ukue nayo. Nilikuwa na biashara 4 zikafa zote. Hapa Kilifi hapa. Pigwa kumbo zote. 4. Nilikuwa na binti nilimposa for 10 years akaniruka. Kuna maisha ni yako. Mbona kuna vitu vinaponyoka? Baba anaona mtu ambaye vitu vinamponyoka tu. Ameshikilia lakini vinaponyoka. Akishikilia kinaponyoka. Ashikilie kinaponyoka. Pasu. Amekaa mahali, amekanyaga udongo unateleza. Udongo kila kanyaga unateleza. Pasu. Kila kiingia anakosa kibali. Pasu.
Mbona ume give up mwanangu? Mbona umeacha kupursue? Mbona umeacha kupursue? Wakaambiwa hapa si kwenu, geuka uende. Natafuta watu wa kwenda, natafuta watu wa kutembea, natafuta watu wafike mahali walipotengenezewa, mahali pa pesa, mahali pa standard ya Mungu. Isema haleluya. Akaambiwa nimeset a place, I've set a place for you. Rakatabale shabaya. The power to pursue. Baba, na hisi tuombe the power. The power. Tuinuke kwa miguu yetu. My time is over. The power to pursue. Nguvu. Nguvu. Nguvu za kupursue. Mandala badelele shakatayama. The power to pursue. Daudi akalia akaambiwa no. Can I follow them? Alipolia mpaka akawa hana nguvu za kulia tena. Kama wewe ulivyolilia mchumba wako mpaka huna nguvu tena. Maliza kulia, gather yourself. Pursue. Masadabayekete. Unapursue, unatoa nguvu za kupursue. There's a destiny. Pursue. Hujafika bado, kuna kiwango. Pursue. There's a gloriousness of this center. Pursue. Mandala babo shadabakayate masa. Pursue. Pursue. I want us to pray. Then I hand over mic to my dad. Pursue.